Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningependa kuwajulisha kwamba ukweli wa mambo hivi sasa pwani, mambo yanavyokwenda, siasa nyumbani ni vitu vitatu, vinapelekwa na vitu vitatu. Kwanza ni resources, pili ni vyama, tatu ni wale wakubwa wa vyama. Sasa tukiangalia sisi watu wa pwani tunaona wazi kwamba mambo si mazuri, kwa sababu ukiangalia kwanza, tukija kwa Jubilee tutamuona Jubilee anayesimamia Jubilee nani? Ni Uhuru. Tukija kwa ODM ni Raila, tukija kwa UDA ni Ruto, tukija kwa Kalonzo ni Wiper. Kwa hivyo hizi siasa zinavyokwenda sasa, haswa pwani, si siasa za, si kwa kuwa ni siasa, ni ubinafsi na ni ndia ya hawa viongozi wayafanya mambo yao. Wanapoamua wanaamua wao wenyewe, hawashughulishi raia wanawapigia wao kura. Kwa hivyo siasa zinapokwenda hivi sasa, nipe nikupe ndio lilioko hivi sasa. Kwa hivyo tujihadhari sana, ikiwa ni viongozi hawa wote hawa si wa ukweli, kwa sababu hakuna siasa hivi sasa nyumbani. Siasa ni wasema ni chafu, lakini siasa si chafu, ni wale wanaoendesha siasa sasa ndio wanaziharibu hizi siasa za nyumbani. Pia yataka tufahamu kwamba hivi vyama si kwa kuwa ni vyama vya watu ambao wako kwenye vyama hivi, vyama ni vya watu binafsi, kila mmoja ana chama chake na ni chake yeye, sio kwa raia. Kwa hivyo utakuta kwamba watu wengi ambao wanatoa hizi resources, wanatoa funds, ni watu ambao watakuendelezesha haya mambo ya pwani, hususan pwani. Mwenye biashara yoyote ambaye ni kigogo mwenye pesa zake, ni watu ambao wataka kuhakikisha kwamba maslahi yao yanaangaliwa. Watamwaya pesa kwa vyovyote kuwapa hawa wakubwa wa vyama ili waendeshe. Na hawa wakubwa wa vyama hawafanyi haya mambo kwa sababu yetu sisi, wanafanya kwa ubinafsi wao, wanayafanya haya mambo kwa kushirikiana na watu wa biashara. 70% ya watu wa pwani ambao ni matajiri makabila tofauti tofauti ndio wanaosponsor hivi vyama vya siasa. Kwa hivyo tujihadhari, tupige kelele sisi, lakini wanaofaidi ni wengine, na tutagueni watu wa sawa.